Hii ni kliniki ya afya mapenzi na kuletea mada inayosema wanawake wanapendelea kuingiliwa zaidi ya kunyonywa uke. Wanawake wanapendelea kuingiliwa zaidi ya kunyonywa uke. Kwa kumekuwa na kesi nyingi sana ambazo nimekutana nazo ambazo mwanamke anaonyesha kwamba mume wake hamnyonyi au wanapendelea sana kunyonywa na nini na nini, vitu kama hivyo. Na kesi ya hivi karibuni kutokea Radio Free Africa ni dada ambaye anasema mpenzi aliye naye hamnyonyi uke, wakati mpenzi ambaye ameachana naye alikuwa anamnyonya na alikuwa anasikia raha sana. Sasa amemkubali huyu wa pili ambaye hamnyonyi uke, anasema ana allergy kwa sababu yule ameshindwa kulipia mahari, lakini anasema yule alikuwa anajua mambo ya kitandani vizuri zaidi. Sasa hali kama hii of course ipo, lazima kama kliniki ya afya mapenzi iaddress, iangalie hali hili na inazungumziwa. Sasa nimefanya tafiti, sawa? Fanya tafiti na kuonyesha kwamba wanawake wapendelei sana kunyonywa uke wao kuliko kuingiliwa, na ndio maana nimeweka mada hapa mwanzoni kabisa kama wiki mbili zilizopita ya uume jinsi ya kuingiza uume kwenye uke ili mwanamke apizi. Sasa kama hujaiangalia video itafute, itakusaidia sana kuelewa kwa nini mada hii iko mezani leo. Sawa. Mwanamke mmoja akasema, nyinyi wanaume acheni kubabaika, sijui na uume mkubwa, sijui na nini na nini, tumieni midomo yenu. Naomba unisikilize, sawa? Huyu ni mwanamke anazungumza hiyo pointi katika tafiti ambayo nimeifanya. Sasa la msingi ambalo nakwambia ni hivi. Mwanamke anajisikia raha ule uume unapokuwa ndani. Kuna feelings ambayo anaisikia ambayo ni tofauti na ya kunyonywa. Nitakueleza shuhuda nazo, sawa? Kwa hiyo ile hali ya uume kukaa ndani ya uke kuna raha zaidi ile hali ya kulambalamba uke na kunyonya. Sasa kwa wale ambao wanaume wana matatizo ya kuwahi kumaliza na nini na kuisha goli moja, kwa sababu itakuwa ni issue kubwa sana, lakini naomba unisikilize. Dada mwingine akasema hivi, na pizi kwa yoyote, aidha kwa kuingiliwa na ume au kwa kunyonywa uke, lakini napendelea kulambwa na kunyonywa uke wangu. Mwanamke mwingine akasemaje? Kupizi kwa kuingiliwa huchukua muda mrefu kuliko ukianza kunyonywa na kulambwa. Sawa, yani ukianza kwa kumnyonya kwanza alafu ukamlamba na ukamwingizia ume, atapizi kwa urahisi, lakini kwa kumwingizia ume peke yake itachukua muda mrefu sana. Sikiliza sasa. Kwa hiyo kwa maneno mengine kwamba kumnyonya uke ni kionjo tu, sio kila kitu. Sikiliza mwanamke mwingine akasemaje? Kwa Kiingereza akasema hivi, for me oral is only good for warm up and wet. I cannot come from oral but definitely from PIV. Yani hapo ni kumwingilia, hiyo ni kifupisho cha penis in the V. Sawa, sasa hichi ni kifupisho, sawa. Kwa hiyo ni jambo la msingi ufahamu kwamba mwanamke anasema kwamba ile warm up na kusababisha mwanamke aloane kutumia mdomo na kunyonya ni jambo la msingi sana. Sikiliza mwanamke mwingine akasemaje? Napendelea kuingiliwa zaidi ya kunyonywa uke wangu. Kunyonywa uke ni tamu, lakini hisia za uume ndani ya uke wangu ni tamu zaidi na ninapizi kwa mshindo mkubwa. Mwanamke mwingine akasema, binafsi napendelea kuingiliwa zaidi ya kunyonywa. Naweza kufanya mapenzi bila kunyonywa nikatosheka, lakini kunyonywa peke yake uke wangu unataka zaidi ya hilo. Kwa Kiingereza akasemaje? Yani it is begging for more. Yani nataka zaidi ya kunyonywa. Yes, utamnyonya, atapizi kwa kumnyonya, lakini angependelea ya kuingiliwa na uume. Si, kwa hiyo unaweza kuona jinsi gani unaweza kusema mimi sitaki kumnyonya mwanamke. Cha msingi uangalie kuna wakati wake, kuna timing yake. Sawa? Mwanamke mwingine akasemaje? Akasema napendelea vyote kwa kuwa vinatofautiana. Kunyonywa kunaniletea utamu kabla sijapizi, lakini kuingiliwa kunanipa kupizi kuzito zaidi. Unaweza kuona jinsi gani ilivyokuwa tamu hiyo, sawa? Mwanamke mwingine akasemaje? I like oral, but even orgasm from it doesn't scratch the itch. I need PIV. Sawa, anasema hivi, napenda kunyonywa uke, lakini ukinipizisha kwa kupitia kunyonya uke peke yake, yani unakuwa hujanikuna sawa sawa ninapotaka kukunwa, ninavyotaka kukunwa, lakini nahitaji kuingiliwa PIV. Sawa? P in V ndio maana yake ya PIV, sawa? Anyway, unajua P ni maana yake. Kwa hiyo hiyo ni jambo la msingi, sawa? Lingine inasemaje? Nasema hivi, I like both. I prefer to get off with penetration, but if that is not possible for whatever reason, oral is great, but I orgasm a lot harder and faster while being fingered at the same time. Plain oral Takes too long and leaves me feeling meh afterwards. Sikiliza, napendelea vyote, yaani kuingiliwa na kulambwa na kunyonywa uke, sawa sawa, lakini iwapo haitawezekana kwa sababu moja au nyingine, kunyonywa uke ni nzuri, lakini ninapokuwa nimenyonywa uke na kuingiliwa, asema napizi kwa mshindo mkubwa sana, asema a lot harder, alafu haraka zaidi. Asema kunyonywa uke peke yake au kulamba uke peke yake inachukua muda mrefu, alafu inaniacha mimi nikisema mee, yani na hii yenyewe haitoshi. Unaweza kuona jinsi gani hii inaweza kuleta ugumu. Kwa hiyo lazima ufahamu njia sahihi na wakati wa kuweza kutumia njia ile ya kumnyonya mwanamke uke wake au kumlamba uke wake, inamsaidia mwanamke apizi katika hali ambayo ni kubwa zaidi. Kwa hiyo si kunyonya uke peke yake kunapizisha mwanamke, lakini ni maandalizi matamu ambayo mwanamke anahitaji kabla hajaingiliwa. Hii ni kliniki ya afya mapenzi. Kama hujajisajili, jisajili ili uweze kuwa mwanachama wa channel hii. Kuna kibox chekundu pale kimeandikwa subscribe kwa maandishi meupe, bofya pale uweze kupata maelekezo ya video mpya ambazo inakuja hapo mbeleni. Kuna video zinakuja nyingine kesho. Kwa hiyo naomba jisajili leo ili uweze kupata taarifa mapema sana na uweze kufaidika. Namba zangu za simu in case ungependa kushauri kutoka kwangu ni 0754 03 99 94, 0754 03 9994. Nitakuandikia hapo chini. Asante. Okay.